Ya kiasi chote cha maji kinachopotea kinatokana na kukosa uaminifu. Sasa sisi tumewaita viongozi ambao tunajua moja ya kazi mnazosimamia ni uadilifu katika nchi. Sasa tujue vyanzo mbalimbali vya upotevu wa maji.
Mkurugenzi mtendaji wa TANGAUWASA Geoffrey Hill ameyasema hayo wakati wa semina ya wenyeviti wa serikali za mitaa, wajumbe pamoja na wananchi kwa lengo la kuwapa elimu juu ya upotevu wa maji.
Huku Tanga asilimia 30 maji yanapotea na kadhalika. Benki ya Dunia kule wameshafanya utafiti, asilimia 40 ya kiasi chote cha maji kinachopotea kinatokana na kukosa uaminifu. Sasa sisi tumewaita viongozi ambao tunajua moja ya kazi mnazosimamia ni uadilifu katika nchi. Sasa tujue vyanzo mbalimbali vya upotevu wa maji, tukumbuke na wananchi nao wanahusika.
Meneja wa ufundi wa TANGAUWASA Rashid Shabani hapa akaeleza changamoto zinazotokana na upotevu wa maji mara kwa mara, huku afisa uhusiano Devota Mayara akaeleza mkataba wa huduma kwa wateja.
Gharama imetumika kuzalisha yale maji yakaja huku mjini, lakini badala ya kufikia mwananchi aliyoko Tongoni au aliyoko kule Mnyanjani, katikati bomba limetoboka, maji hayafiki Mnyanjani. Kwa tunalazimika sasa kile kidogo tulicho nacho, badala ya kufanya shughuli zingine za msingi, twende basi sasa tukawekeze kule kwenye kuzalisha.
Tumekamilisha mchakato wa kutengeneza ama kutayarisha mkataba wa huduma kwa mteja. Sasa tumefanikiwa, EWURA wameuidhinisha, tumefanikiwa kuwagaia wadau ambao wamefika kwa kundi hili na tumewaelewesha kilichomo ndani ya huo mkataba ni kitu gani, na tumewasisitiza sana watusaidie kuwasilisha kwa watu wengine.
Kwa upande wao washiriki wa semina hiyo akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Miembeni B Zainabu Rajabu pamoja na Angetile Mwakipesile mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni, hapa wakaeleza umuhimu wa kushirikiana na TANGAUWASA kuweza kudhibiti upotevu wa maji.
Tone moja la maji lina gharama, kwa hiyo wawe waangalifu katika kutumia maji, kuzuia uvujaji wa maji ovyo. Endapo tutaona sehemu inatiririka maji yaliyo bomba lililopasuka, basi haraka sana kama wenye viti, kama wajumbe, tupige simu kwa TANGAUWASA ili kuondoa mtiririko ule wa maji.
Nzuri kwa sababu tunakaa na wananchi kwenye mkutano wetu wa mitaa ili kuwaelimisha haswa upotevu wa maji ni nini. Ndio lengo kubwa waliliona wenzetu idara ya maji hao, wametuita kama wadau, viongozi kuja kuzungumza na sisi tukaelekeza wananchi wetu jinsi udhibiti wa maji.